Marko sura ya 10 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Kwa nini tunakuwa na ibada ya kuwabariki ama kuwaweka wakfu watoto? Tumejifunza, tumechukua kutoka wapi? Tumejifunza kutoka kwa nani? Hatufanyi vitu sisi vya kidini, tunafanya vitu sisi vya kimungu, vitu vya kimungu ambavyo msingi wake ni neno la Mungu. Marko sura ya 10 mstari wa 13 na wa 16, Biblia inasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Hao walioleta watoto wao kwa Yesu ili Yesu awaguse, wanafunzi wa Yesu wanawakemea kana kwamba wanafanya kitu kisichokuwa na maana. Biblia inasema, ila Yesu alipoona alichukizwa sana. Alichukizwa sana, sio kidogo. Kumbe Yesu kuna wakati anaweza akachukia ukifanya vitu vya ovyo. Mwambie mwenzako, Yesu anaweza akachukia ukifanya vitu vya ovyo. Sio mwokozi mwema tu, anachukiaga. Alichukizwa sana, Biblia inasema. Na alipochukizwa sana akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto wadogo kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Amini nawaambieni, yoyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, kisha akawabariki. Kuna wazazi wenye akili nzuri na ufahamu mzuri, waliona kuna haja ya kuchukua watoto wao na kuwapeleka kwa Bwana Yesu. Shida yao, Yesu tu akaweke mikono yake juu yao. Na walikuwa wanaamini Yesu akiweka mikono juu ya watoto wao kuna kitu kizuri cha kimungu kitaambatana na hao watoto. Na waliona wasipopeleka watoto wao kwa Yesu, Yesu awaguse kwa mikono yake, kuna kitu watoto wanakikosa. Tuwapigie makofi wazazi wale. Halafu wamefika kwa Yesu kwa azima hiyo, Yesu aguse watoto wao kwa mikono yake. Halafu wanafunzi wa Yesu akina Petro akina Yohana wakaanza kuwakemea wale wazazi kwamba wanafanya kitu kisichotakiwa, kisicholipa, kisichokuwa na maana. As if watoto kwa Mungu yani ni sawa na hakuna. Nipate mtu mmoja tu hapa ambaye yani yeye hakuwahi kuwa mtoto. Wote hapa wakati fulani tuliwahi kuwa watoto. Nge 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 nge, uko mgongoni, niko mgongoni, na vurugu zote za na mtu anaitwa mtoto. Huko ndiko tulikotoka. Kama leo unaona mtu ni wa maana, ujue huyo mtu aliwahi kuwa mtoto. Na kuna wazazi waliomlea wakamkuza mpaka anatokea jitu hilo linaloliona linapendeza. Kwa hiyo wanafunzi wakawakemea wale wazazi. Biblia inasema Yesu alipoona akachukizwa sana, na akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Maana watoto wadogo kama hawa, kwanza kitu kingine, sifa walionayo hawa watoto, ufalme wa mbinguni ni wao, hata kabla Yesu hajaweka mikono juu yao. Na nikwambie, Yesu akirudi leo ama kesho, watoto wote wanachukuliwa kwenda mbinguni. Yesu akachukizwa, akasema msiwazuie, waacheni waje kwangu. Watoto kama ufalme wa mbinguni ni wao. Kwanza, jambo la kwanza. Nyie kina Petro na wengine mnatafuta tu, hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Alafu mimi ndio bwana wa ufalme mwenyewe. Wazazi wananiletea, nyinyi mnawakataa. Raia waliopita bila kupingwa wana tiketi ya bure ya kwenda mbinguni, nyinyi ndio mnawazuia. Mnajiona ndio wa maana sana. Akawakemea, maana yake akawaonya, akawakaripia, akawafokea kwa lugha nyingine. Kisha sasa kuwakomesha tu wale jamaa, akawachukua wale watoto. Wazazi walitaka tu Yesu aje waguse kwa mkono. Kuwakomesha, Yesu akawakumbatia. Kuwakomesha, Yesu hakuwagusa kwa mikono, ila akaweka kabisa mikono yake juu yao. Biblia inasema akaweka mikono juu ya wale watoto, akawakata ngebe, akawakumbatia watoto, alafu mikono sio akawagusa, akaweka kabisa. Sio aliweka kwa muda gani mimi sielewi. Alafu akawabariki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Majamaa yale yote hayakukumbatiwa kama watoto, hayakuwekwa mikono, hayakubarikiwa. Hata kina Petro yenyewe alikuwa anakataa, yanajifanya yako kiroho. Yalikosa hizo fursa zote. Haya tunaenda kufanya leo, tuwakumbatie hao watoto, tuweke mikono yetu juu yao na tutamke neno la baraka juu ya watoto hawa. Mwanzilishi ni Yesu, na Yesu ndo ambaye ametuagiza. Atakuja, atakuja, vito viweke, Nyota za mbinguni watang'ara kwa Mungu, kama Hana alivyomleta Samueli kwa Bwana na kama Mariamu na Yusufu alivyomleta mtoto mchanga Yesu kuombewa hekaluni, vivyo hivyo yawahusu wazazi kumwekea Mungu wao, kuwaweka watoto wao kwa Mungu. Lakini pia kama wazazi wa nyakati za Yesu, tumesoma katika Injili ya Marko sura ya 10 walivyoona umuhimu wa kuwapeleka watoto wao kwa Yesu ili Yesu aweze kuwagusa wale watoto na kuwabariki. Na ndivyo ambavyo wazazi wa kizazi chetu na ndivyo tunavyotakiwa kufanya, na hicho ndicho tunataka tukakifanye sasa hivi. Wazazi mnapaswa kuwa na kusudi la kwamba mtawalea hao watoto na kuwaongoza hao watoto ama huyo mtoto katika njia za haki. Pasipokuwa na kusudi hilo, basi tendo hili la kuwaweka wakfu kwa Bwana linakosa maana yake. Unapomleta mtoto ili awekwe wakfu, ndani yako uwe na kusudi kwamba utamlea huyo mtoto katika njia impasayo. Mithali sura ya 22 mstari wa 6 unasema hivyo. Kwa hiyo kusudia hivyo, unajikomiti kwa Mungu na unajikomiti kwa kanisa wewe mzazi, na unajikomiti kwa mkutano huu wewe mzazi, kwamba huyo mtoto unamleta hapa awekewe mikono, abarikiwe, kwamba utamlea. Usimwache huyo mtoto. Wengi wanaacha watoto wakianza kukua kuwa na nini, anakuja ibadani mtoto ndo wa kuchochea mboga, anakuja kanisani ama anaenda kwenye shughuli siku ya ibada, mtoto ndo anatumwa kwenda bustanini akachemage mboga, yeye anakuja nyumbani mwa Mungu. Utadaiwa na Mungu kwa sababu umeamua kumleta huyo mtoto katika madhabahu ya Bwana. Maana yake umemkabidhi, unataka awe wa Mungu, kama alivyofanya Hana, kama alivyofanya Mariamu na Yusufu kwa Yesu kama binadamu, na kama alivyofanya wazazi wa wakati wa Yesu kama ambavyo tumekwenda kusoma. Hebu inua mkono wako juu tunapoenda kuwaweka watoto hawa wakfu kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako. Wewe ulianzisha huduma hii ya kuwabariki watoto na ukaweka mikono juu yao na ukatamka neno la baraka juu yao. Baba mtakatifu, ukaanzisha njia tangu agano la kale. Baba mtakatifu, tazama Hana alimpeleka mtoto Samueli katika nyumba ya Bwana akabarikiwa, na baadaye tunakuja kuona anatokea kwa mtumishi mkubwa wako Mungu kwa kazi yako. Hivyo hivyo tunamwona Mariamu walimleta Yesu katika nyumba ya Bwana ili aweze kubarikiwa na kuwekwa wakfu, amekuwa Mwokozi wa ulimwengu. Baba yetu na Mungu wetu, watoto hao wa kike na wa kiume tunawaleta katika mikono yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwanao, tunawabariki kwa jina la Yesu aliye hai. God listen IG, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninakubariki na kukufunika kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikuhifadhi, damu ya Yesu ikulinde na kukutunza kiroho na kimwili katika makuzi mema ya kumcha Mungu. Ukawe mtu mkubwa, mtu utakayetumiwa na Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Kwa jina la Yesu aliye hai, namfunika kwa nguvu za milele, ashikwe kwa mkono wa haki yako ya kuume. Bwana, ukamponye mishale yote yenye moto itakayorushwa kwake ya kiroho na kimwili, tunaivunja na kuiharibu kabla. Kwa damu ya Yesu tunambariki na kumtakasa na kumweka wakfu kwako Mungu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Anaitwa nani? Abigaili, katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa ni mapenzi ya wazazi wako kukuleta kwa Bwana ili ubarikiwe na kuweka wakfu kwa Mungu, katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana, jina la Mungu Roho Mtakatifu. Abigaili, ufunikwe, uhifadhiwe kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kawe chombo cha Bwana, nuru na chumvi kwa mataifa katika maisha yako, katika jina la Yesu aliye hai. Napomweka wakfu mtoto huyu, naomba ulinzi na usalama juu ya kila aina ya magonjwa, maradhi, mateso na maumivu ya kila namna yasiyo na sehemu. Mkono wako Mungu uliye juu kamkuze mtoto huyu, Bwana ukajitukuze katika maisha yake, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninamweka wakfu.
Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa kuwa ni mapenzi ya wazazi wako kukuleta kwa Bwana ili kukubariki, nami ninakubariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa damu ya Yesu uhifadhiwe, kwa damu ya Yesu ukalindwe na kutunzwa, kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai ukazungukwe na kuzingirwa. Bwana akakue katika makuzi mema mtoto huyu, akakupendeze wewe, kamfanye kwa mtu mkuu, kwa utukufu, sifa na heshima ya jina lako Jehova. Katika jina la Yesu naomba na kuweka mikononi mwako. Amen. Nathanaeli, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa kuwa ni mapenzi ya wazazi wako leo ili upate kubarikiwa na kubariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu ikuhifadhi, damu ya Yesu ikulinde, damu ya Yesu ikutunze, damu ya Yesu ikufunike, damu ya Yesu ikutetee. Kafanyike kwa chombo, nuru na chumvi kwa mataifa, kwa utukufu wa Mungu. Katika jina la Yesu aliye hai naomba, amina.